Maneno ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8 wakati wananchi hawa walipiga kura, si ni kweli? Kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 tupange mambo ya hawa wananchi waliotupigia kura. Maneno ya kupanga tena ati mambo ya viongozi mnafanya maandamano, ati tuanze mambo ya viongozi, hiyo mtakoma. Mambo sasa ni kupanga mambo ya wananchi. Ama wananchi mnasemaje? Mnataka tuendelee kupanga mambo ya viongozi? Na mambo yenu itapangwa siku gani? Si tupange mambo ya wananchi sasa? Si nyinyi mlishatupanga kama viongozi? Wakupata si walipata? Wakukoja si wangojee? Wale walikosa si wangojee? Kwani uchaguzi iko ingine 2027? Vile mimi naona hawa jamaa wakiendelea na sufuria kwa kichwa na maandamano, hata 2027 watakosa agent. Ama namna gani? Wacha kura, watakosa hata agent. Nyinyi mnanielewa jameni?
Najua wengi wenu, najua mnasema ya kwamba ati ule mtu anataka handshake. Yaani mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize nyinyi, hata nyinyi mkinipima, mimi ni mtu ya kukubali mambo ya handshake kweli? Ile mtu tu nilimwambia wacha kuharibu mali ya wananchi. Mmesema ati mambo ya handshake, ndio wasifikirie. Unajua wanafikiria ati ni sisi ndio tumekataa. Ni nani? Si nyinyi ndio mmekataa? Si mmekataa mambo ya handshake? Hebu nione wale wanasema hakuna mambo ya handshake. So tunamwambia mzee wa kitendawili, handshake hakuna. Cooperation hakuna. Handshake, hii ingine inaitwa nusu mkate hakuna. Si ndio? Ile iko ni kazi ya wananchi, tupeleke Kenya mbele. Tumekubaliana jameni?